Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba utajuaje upo kwenye mahusiano fake. Nataka nikwambie kwamba usipoweza kutambua baadhi ya ishara kwenye maisha yako, utajikuta tu unatumia muda mwingi kwa mtu fulani, lakini kumbe yeye hayupo kwako. Maisha ya mahusiano yanahitaji uwe serious kuchunguza, kuangalia na kutazama baadhi ya ishara, kutazama baadhi ya maneno, kutazama baadhi ya kauli, lakini pia kuwa tayari kufungua masikio, macho na kuweza kuhisi baadhi ya mambo ambayo hayako sawa. Maisha yako hayahitaji kuishi kwa probability, maisha yako hayahitaji kuishi kwa kubeti, bali lazima uwe na uhakika. Ukiwa na mtu lazima ujihakikishie kwamba nina mtu sahihi. Nataka nikwambie hivyo kwa sababu gani? Kwamba maishani lazima kuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ukitumia muda mwingi kwa mtu ambaye sio sahihi, utakuta umepoteza nguvu, umepoteza fedha, umepoteza wakati, muda mwingine umepoteza ndoto zako kwa mtu ambaye hayuko unakoelekea wewe. Na kumbuka, usipoweza kuchukua hatua mapema, mwisho wa mwisho utakuja kujuta, utaumia. Ndio maana wanasema kwamba usipoziba ufa utakuja kujenga ukuta. Sasa hapa duniani usije kusubiri kuziba ufa. It's better jenga ukuta mapema, tengeneza msingi mapema ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani. Sasa leo tuna mada inasema hivi kwamba je, utajuaje kwamba upo kwenye mahusiano feki? Nataka uangalie ishara hizi sita. Ukiziona kwa mpenzi wako, au ni wa kike au ni wa kiume, ukiziona hizi jua huyo uliye naye basi hakufai, basi anakutumia, basi anakuchezea, basi anakupotezea muda. Maisha yako lazima yaende kwenye mstari mnyofu ili usipoteze wakati hapa duniani. Angalia, cha kwanza ni anakuwa bored. Mke wa wote, ni mwanamke, ni mwanaume, mpo kwenye ndoa au hampo kwenye ndoa, bado ni wachumba au ndio umeanzisha mahusiano. Ukimwona ni mpenzi ambaye mkija kuzungumza, kukaa, kupiga story, ni mtu ambaye yani ataanza visingizio, najisikia niko vibaya, mara kichwa kinauma, mara nini. Yaani unashangaa visingizio vya kutetea hali yake vinakuwa vingi sana. Ni mtu ambaye hataonesha tabasamu, hataonesha furaha, hataonesha kuvutiwa kwa namna yoyote. Ni kama unaongea na gogo, ni kama unaongea na mti. Muda mwingine ni mtu ambaye amekasirika na nuna. Unamwambia vipi, mbona umekasirika, mbona umenuna, mbona ueleweka? Anakuambia sijisikii vizuri. Kwa hiyo visingizio vya kutengeneza uongo na kweli vinakuwa ni vingi. Ukimwona huyo, jua ni mtu ambaye hayuko serious na wewe na atakuchezea tu, atakupotezea wakati. Lakini cha pili, hakuoneshi upendo. Nataka nikwambie kwamba upendo kwenye mahusiano ni kitu ambacho lazima ukitafute, lazima ukipate. Na usipokipata ina maana yale mahusiano hayawezi yakafika kokote. Upendo ni nini? Upendo ni ile hali ya mwenzako kujitoa kwa ajili yako, kuwa tayari kukusikiliza, kuwa tayari kushirikiana wewe, yuko tayari mzungumze jambo linapotokea likawa ndivyo sivyo, yupo tayari kukusaidia kihisia, kimawazo, kifedha, kimwili, yuko na wewe. Maana sisemi kwamba umemng'ang'ania au umefungana kama pete na chanda kwamba mnazunguka wote, ila unapokuwa unamhitaji yupo kwa ajili yako. Sasa ukishangaa ni mtu ambaye anakuwa na visingizio vingi. Unashangaa ni mtu ambaye yani hataki mpoteze, yani mkae wote au mzungumze au atumie muda fulani kwa ajili yako. Au muda mwingine unashangaa kwamba mnapotokea mkajadiliana juu ya kitu fulani cha kuja kufanya, unashangaa na anakuwa na emergency nyingi. Nimepata emergency bana. Kuna changamoto fulani imetokea. Leo sitotokea kwa sababu. Sasa ni mtu ambaye ana visingizio kuliko uwezo wa kutimiza ile ahadi yake kwako. Sasa lakini cha tatu, angalia, je, hathamini maisha yako na kila unachokifanya hakithamini kabisa hata kidogo. Inawezekana upo na mtu ambaye yani umejaribu kufanya kila kitu, hata kama muda mwingine hauna uwezo mkubwa wa kusema utoe mambo makubwa, labda umnunulie gari, umnunulie ndege, umjengee nyumba, mfanyeni, lakini kuna vitu vidogo mpenzi wako kama anakupenda atakushukuru tu. Kwa sasa unawashangaa, yani unajitahidi, unapambana kwa udi na uvumba, lakini hakuna hata Siku ume be appreciated, ukathaminika, ukashukuriwa au ukafanyia, yani kuonesha ile appreciation ya kile kitu, hata kama ni kidogo umemfanyia. Au muda mwingine hathamini kabisa maisha yako, yani yeye anachokiangalia ni yeye apate anachokihitaji, ana majukumu anahitaji, au kuna vitu amehitaji, au kuna mambo amekwambia umtimizie, yeye ndo anachokiangalia. Haangalie, je, wewe upande wako vipi, unapata kile wewe unachokihitaji. Sasa yeye anakuwa anajiangalia yeye, alafu wewe anakupuuza. Ukiona ni wa hivyo, jua huyo ni mpenzi feki na hafai kabisa kwenye maisha. Lakini cha nne ni haoneshi kuvutiwa na wewe. Muda mwingine mvuto wa kimapenzi ni chachu namba moja ya mahusiano yatakayodumu, kwamba ni yuko mtu ambaye yuko affectionate kwenye masuala ya mapenzi, akikuangalia kimahaba. Nataka nikwambie kwamba sawa, tunazungumzia au kuthamini, kuheshimu, kupenda, kufanyaje, lakini affection, mvuto wa kimapenzi ni jambo usilotakiwa kulikwepa kwenye mahusiano. Mahusiano yote ili yadumu, lazima uwe unavutiwa na mpenzi wako kimapenzi, kimahaba. Sasa ukiona ni mpenzi wako yuko tayari mkiwa mbele za watu, hayuko tayari hata kushika mkono, hayuko tayari hata kuzungumza na wewe, yani mtu ambaye anakukwepa, anataka mpite sehemu ambapo hamna watu ndo anaonesha mahaba. Akiwa mbele za watu unashangaa anakukwepa, yani anakuona ni kama polisi, kama kituo cha polisi. Ukiona ni wa hivyo, jua ana fake love, yani anafanya ili mradi apate anachokihitaji, ili mbele za watu wasijue kwamba yuko na wewe. Ina maana kuna faida anapata kwako, ila hataki watu wajue, au ana mahusiano ya nje, au ana nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonyesha huyo mtu hakupendi kabisa. Lakini cha tano, hataki mahusiano serious na wewe, anakuwa na visingizio vingi. Unapomwambia issue serious kwamba bana, unajua sasa hivi tumechumbiana kwa muda mrefu, sasa hivi miezi 6, mwaka umepita, lakini hatujawahi kuzungumzia masuala ya future ya pamoja, watoto, ndoa. Sasa inakuwaje? Ni mtu ambaye ukileta hiyo mada unashangaa kupigia simu, atumi message, muda mwingine anageuka ghafla, anakasirika, ananuna. Ukiona ni upo kwenye mahusiano na mtu wa vile ambaye anabadilika pale unapoleta issue sensitive na serious ambayo ina determine future yako na hatima ya maisha yako, jua huyo ni mtu ambaye anakupotezea muda. It's better mpige chini, kwa sababu atakuchezea, atakupotezea muda, atakuharibia focus, na muda mwingine atafunga fursa za watu sahihi kuja kwenye maisha yako. Lakini cha sita, hayuko tayari kukutambulisha kwa ndugu, jamaa au marafiki. Ni mtu ambaye yani anataka mapenzi yenu yawe ni ya siri, hataki yawekwe wazi, hataki ndugu ajue, jamaa ajue. Muda mwingine yuko bana, tupite huku, au muda mwingine usiende huku bana, kuna ndugu, kuna mtu fulani, hata kuna wambea wengi. Muda mwingine anakutengenezea wachawi wengi, wachawi, lakini kumbe ni kauli za kutaka zidi kukuzika. Muda mwingine anajifanya hivyo ili akufiche ukweli ndani ya moyo wake. Ina maana anakuwa hakupendi, hakuthamini, hakujali, ila anachokiangalia ni faida, anapata nini kwako. Kwa hiyo kwenye mahusiano usipoweza kusoma ishara kwa mpenzi wako, utajikuta wewe ni chanzo cha kutumika, wewe ni chanzo cha kuharibiwa maisha, wewe ni chanzo cha msaada, wewe ni chanzo cha sapoti kwa mtu ambaye hayuko na wewe, na njia anayoienda au hatima ya maisha yake ni tofauti kabisa na wewe. Kwa hiyo atakuchelewesha. Usikubali, amua kuchukua hatua mapema sana kadiri iwezekanavyo. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, mpate wapenzi sahihi, mwingie kwenye mahusiano ambayo ni sahihi na maisha ya ndoa yawe ni sahihi, ili mzidi kuenjoy na kufurahia hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.